Taarifa inayosambaa kwa kasi sana ni kuwahusu wachezaji wawili wa klabu ya Wananchi ambaye tunamzungumzia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, lakini pia na fahari ya Zanzibar, pia Mudathir Yahya, basi mzee wa simu zinaita. Hawa bwana wameweza kupata taarifa ambayo bila shaka sasa hivi imekuwa ikiwazonga na wao, kama vile tunavyozidi kusikia taarifa ya Pididi, basi na hawa wachezaji wa klabu ya Wananchi wametoroka kambini kwa lengo la kwenda kula bata, licha kwamba unaambiwa haikuwa ni kwa masaa mengi, lakini waliweza kupata nafasi ya kutoroka, na mwisho wa siku pia klabu ya Yanga ikaweza kuandikia barua na kuweza kuwapa taarifa kwamba kilichofanywa ni utovu wa nidhamu. Na hili swala halijawahi kutokea tu kwenye klabu ya Yanga kwa Clatous Chota Chama, lakini pia hata kwenye klabu ya Simba pia ilishawahi kumkuta. So baada ya kufika ndani ya klabu ya Wananchi pia anajaribu kuweza kuyafanya yale yale kama vile ambavyo tulikuwa tunamzungumziaga kipindi kile Bernard BM3 Bernard Morrison kwa yale aliyokuwa anafanya ndani ya klabu kwa utovu wa nidhamu, basi pia hata kwa Jonas Mkude kwa sasa hivi kwenye klabu ya Yanga hatujasikia chochote kuhusiana na utovu wa nidhamu wa Jonas Mkude, lakini kwa sasa hivi pia Clatous Chota Chama ameweza kumkumba na kumfanya pia Mudathir Yahya basi kuweza kuingia katika mkumbo kama huo, na mwisho siku wamejikuta wakitoroka kambini na kwenda katika sehemu ya kula bata kwa lengo la kurefresh na kurecreate akili zao. Shida ni kwamba utaratibu ndani ya klabu upo na ni lazima kila yule ambaye yumo ndani ya uongozi wa klabu Yanga afate taratibu. Kwa hiyo kuondoka ama kufanya jambo ambalo linaweza likawa liko nje ya taratibu ni kosa kisheria ndani ya klabu, lakini pia ni utovu wa nidhamu. So cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.